Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Gani kama msanii ambaye unafanya mziki na unapenda kuona mziki wetu ukienda mbali zaidi?
Nachoweza kusema ni kwamba mashabiki hususan labda wanaokuwa pale mbele,
Sorry. Ommy Dimpoz, wewe ushawahi kukuta kwanza hiyo?
Ishawahi kunikuta mambo kama hiyo, ni kitu cha kawaida sana katika maisha ya kimziki. Kwa hiyo nachoweza kusema ni namna una situation jinsi tu ya kuihandle, kwa sababu unaweza kukuta shabiki labda akakunyoshea kidole, lakini unaweza kukuta yuko under influence, kwa maana labda ametumia kilevi, umeshanielewa? Kwa hiyo ni swala tu la kujicontrol na kujua jinsi unadili, lakini pia mashabiki lazima waheshimu na kujua kwamba sisi ni binadamu kama wao, umeshanielewa? Kwa hiyo mtu unaweza kureact kulingana na kitu kile ulichokiona, kwa sababu mimi nimekuja nimejiandaa kwa ajili ya kuwaburudisha, nimetumia gharama na kwa mapenzi yangu nataka kufanya kitu kizuri ili mradi show iende vizuri. Kwa hiyo kuna tabia unaweza labda ukaionyesha kwangu, inaweza isinifurahishe, na ndio maana sometimes Marekani huko au tunaona nchi nyingi, unaweza ukashangaa labda shabiki kapanda jukwani vile mtu kampiga teke. Kama kuna show moja niona sijui ni Rema yule sijui nani, yeah, kampiga teke shabiki na yenyewe ikaleta maneno, why kafanya hivi, na mashabiki huko wengine wana react, hakutakiwa kufanya hivyo, yule ni fans ni na nini.
Rema, yeah.
Lakini na mimi mwenyewe naweza nikaa niko pale, niko under pressure, sijui. Alafu pia tunaishi katika maisha, huwezi kujua mtu anakuja ana nia gani. Umeshaelewa? Ndio maana unaweza kuona hata kwenye mpira sasa hivi mtu kama Messi ana mlinzi anatembea naye uwanjani, vitu tulikuwa hatuvioni, kwa sababu hatuwezi kujua mtu anayekuja kweli ana nia, anataka kuvamia apige picha na yeye au anataka kuchome kisu. Umeelewa? Kwa hiyo wakati unavoimba unakuwa katika mawazo mawili, unataka show yako ishe ufanye vizuri, lakini pia unataka uwaburudishe, lakini pia unaweza ukakuta katika wakati uko kwenye mawazo yale unakutana na mtu ambaye ndio hivyo kakuonyesha kidole, umeelewa, au kakutukana au kafanyaje. Yaani hivyo vitu tunajua, hadi unajiuliza sasa huyu amelipa kiingilio kuja kunitukana. Sasa bora ile show ya wengi unaweza kusema kwamba mi sikuja kwa sababu ya Zuchu, nilikuja hapa kwa sababu ya Dimpoz, au nilikuja kwa sababu ya Lunya, au nilikuja kwa sababu sijui ya Billnass. Kwa hiyo akija mtu mwingine wote na mtukana. Sometimes vitu hivyo tunakutana navyo hata kwenye show ambayo umeiandaa wewe binafsi yako wewe. Yaani show, yani kwamba hii ni show yangu na umetangaza, hata hamna mtu anayekusindikiza. Yani uko wewe kama wewe, bado unaweza kukutana na shabiki kama huyo. Lakini sasa unaweza kukuta kumbe labda wengine wakishakunywa, tuko na marafiki zetu sometimes tunaona katika maisha ya kawaida tu akinywa anakuwa mtu mwingine mkorofi, anapiga watu, anafanya nini. Kwa hiyo mimi kwenye taswira hii naiangalia katika picha mbili. Mashabiki wanatakiwa pia kuheshimu wasanii, ni binadamu, usiwa provoke, wasitu provoke, sababu na sisi ni binadamu, tunaumia, tunajisikia vibaya. Lakini pia msanii ukikutana na kitendo kama hichi unatakiwa uwe mvumilivu. Maliza show yako, nenda, usishindane na shabiki.
Sisi tukushukuru Ommy.
Kabla hatujamalizia, mimi la mwisho, leo amezaliwa rafiki yako Diamond Platnumz, nyinyi ni marafiki wa muda mrefu, though kuna ups and downs zilitokea hapa katikati.
Asante.
Ningependa nisikie neno lolote kwake kwa siku yake ya kuzaliwa.
Yuko hapo na nafikiri mumsubiri.
Okay.
Mimi mwenyewe nimetoka kumpa zawadi yake, pengine ataambia zawadi gani, lakini namtakia kila laheri. Yeye ni big inspiration kwa vijana wengi, kuanzia kwenye mziki na mafanikio ya kimaisha. Kwa hiyo aendelee kuinspire vijana, aendelee kuwashika mkono ambao wengi kama unajua kuna watu wanapata riziki kwa kutumia yeye. Kwa hiyo nimtakie kila laheri na Mungu amfanikishie kila jema ambalo anakusudia kulifanya.
Asante.
Sawa, kabla sijamalizia pia, kabla ya asante ya Mwamba siunganishe na ya kwangu. Kuna Kuna swali nadhani I don't know, ushakuulizwa vitu kama hivyo. Wewe ni una ushikaji na wasanii wengi sana hapa Tanzania, Alikiba, Diamond na wakina Harmonize na vitu kama hivyo.
Ndio.
Swali likaja kuwa Ommy Dimpoz anawezaje kuwa na ushikaji na wote wawili au watatu, kwa sababu tunafahamu wao ni mahasama, mahasimu kwenye biashara.
Simu kibiashara.
Una handle vipi kuwa na ushikaji na watu watatu?
Kitu kimoja unatakiwa kujua kwamba binadamu tunatofautiana. Wewe unaweza ukawa uelewani na huyu, huyu hawezi kuelewana, lakini hapa wote mpo mnafanya kazi moja. Na mimi najaribu kuangalia kwamba kama sina shida na wewe, na wewe ndio una shida labda na mtu mwingine, mimi sina sababu ya kuingilia shida zenu. Muhimu nikikutana na wewe tuongee mambo yetu, nikikutana na fulani tuongee mambo yetu. Sina haja ya kuanza kuingiza huku na huku. Hapo sasa ndo utakuwa una play double cop. Umeelewa? Na muhimu zaidi ukiangalia sisi wasanii wote, mashabiki wetu ni wale wale wamoja. Wote wanatusapoti kwa pamoja. Kwa hiyo ni vizuri ni kwamba kuliko kwenye moto kuzidi kuchochea moto, wewe unakaa tu pembeni.
Okay.
Kwenye ushauri unatoa ushauri, maana labda hivi, achana nao hivi na hivi na hivi. Na mwisho siku watu wanaelewa, unajua. Yani mimi nilichojaribu nimejivika kofia kama kiongozi. Umeelewa? Kiongozi unapoishi unakutana na maneno mengi. Huyu anakuja na hili, huyu atakwambia hivi, huyu atakuja hivi, atakwambia hivi. Kwa hiyo wewe inabidi sasa ujue jinsi ya kudili na kila mtu kulingana na nani, kwa sababu binadamu tunatofautiana sana. Kuna mwingine neno akiletewa kabla hata hajalifanyia uchunguzi ana react. Kuna mwingine anasikiliza kwanza afu ndo anafanya maamuzi. Lakini wote tunatofautiana na mnaweza wote msiwe wabaya, kwa sababu mimi ukiniambia watu wote nikikaa nao mimi kama mimi ninavyodili nao hakuna hata mtu mbaya.
Okay.
Umeshanielewa? Lakini inawezekana kuna mahala wao kama wao wanakuwa wanapishana. Sasa mimi sina sababu ya kuingia hapo. Lazima niheshimu kila mtu mwisho wa siku.
Okay.
Na nachojua kwamba huyu kitu fulani hapendi, huyu kitu fulani hapendi. Kwa hiyo mimi najiepusha na vile vitu ambavyo wao hawapendi.
Okay.
Na ndio maana unaweza kukuta naweza kuelewana nao wote kwa sababu na wao pia wameweza kunielewa mimi ni mtu wa aina gani. Ingekuwa hawajanielewa ingekuwa tatizo.
Okay. Kwenye kubalance hili, na ndio maana Diamond siku ya wananchi akatambulisha jezi, alafu Harmonize akapewa show ili kuweza kubalance urafiki, sio?
Yes. Na ukiangalia mimi nimehusika kwenye hivyo vitu vyote.
Okay.
Kwa maana huyu haya, huyu tutampa riski ya show, huyu mwingine atafanya hivi, umeelewa?
Okay.
Lakini yoyote kuonyesha kwamba sisi wote ni kitu kimoja. Hakuna shida. Kwa hiyo tusije tukajikuta wote sasa bifu bifu bifu, hata nyie mtakosa content. Au nyie mnapenda content za mabifu?
Si zote twende.
Sisi sote tumo.
Haya.
Asante sana Ommy.
Bana, haina noma.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv.